Kwingineko, kitoweo cha nyama iwe ya mbuzi, ng'ombe au kondoo huwa chakula maalum kinachoenziwa sana na watu wa jamii ya Maa. Katika hafla mbalimbali, nyama ndiyo chakula ambacho huliwa zaidi na jamii hiyo, wakati mwingine bila kuambatanisha na chakula kingine chochote. Lakini je, unafahamu kuwa kila sehemu ya nyama hutengewa watu tofauti, kama vile kuwa kuna sehemu ya wazee ambayo hailiwi na kina mama au watoto? Robert Masai ana mengi zaidi kutoka kaunti ya Kajiado.
Nyama ni chakula ambacho kinaenziwa na jamii ya Maa tangu jadi, lakini kila mnyama anapochinjwa huwa na sababu maalum. Kwanza, wachinjaji huwa ni watu spesheli ambao wanaifahamu kazi hiyo, na hapa wakati wa kumchinja ng'ombe, mbuzi au kondoo, sehemu ya figo au mafuta ya utumbo huliwa papo hapo bila kupikwa, kisha wanateremsha kwa damu ambayo vilevile haijachemshwa.
Mpaka ile kamafuta ambayo iko juu ya ng'ombe tunachanganyisha na figo tunakula. Saa ingine tunachanganyisha na hiyo damu tunakula ikiwa haijachemshwa. Ukiwa na hamu ya nyama tunasemanga hiyo inaondoa ile hamu, inapunguza ile hamu ya nyama. Kitu ya pili tunasema hiyo iko direct, haijakanyanga moto, haija nini, iko vile vile mwenyewe alivyo anabeba huyu mnyama ambaye umemuua, huyu ng'ombe. Kwa hivyo unasikia kama unakula kitu ambaye ni uhai.
Sio wote anajua kuchinja, kutoa hii, kutoa hii, iko watu. Kwa hivyo unaweza kukuta watu 100 na ni watu 10 tu ndio anajua kuchinja ng'ombe. Sio watu wote ukiona Wamasai anajua kuchinja ng'ombe.
Na ili kuhakikisha kuwa mfugaji hatawapoteza mifugo wake baada ya mnyama wake kuchinjwa, kengele iliyofungiwa mnyama huyo hupakwa mafuta na kuangikwa zizini kwa wiki 2 kabla ya kufungiwa mnyama mwingine. Na wakati shughuli ya uchinjaji unapokamilika kwa ustadi mkubwa, nyama hiyo inachomwa. Baada ya muda kama saa moja hivi, mnofu huo unakuwa tayari kuliwa, lakini shughuli hii mara nyingi hufanyiwa msituni. Meza spesheli iliyotengenezwa kwa matawi haya ndiyo hutumika. Pia wakati wa kula nyama hiyo, wanawake, watoto au wageni spesheli hutengewa sehemu maalum ya nyama hiyo.
Hata kama ni president, tunawekea tu masanjo yetu. Kwa hivyo meza yetu ni ile vile vile tunatengeneza, kwa sababu tunaamini hakuna uchafu, tunaamini hakuna chemical ambao unaweza kusema hakuna chemical. Kwa hivyo hata mgeni yeyote ambayo sisi tunafanyaga namna hiyo, tunapelekea nyama kando, meza yao ni hii kitu tunatumia.
Wakati unaanza kuchinja, kuchoma, kila sehemu iko na wenyewe. Yaani ng'ombe ina sehemu ambaye kila watu Masaini ama rika ama kifamilia ama watu wale muhimu kwa hiyo boma kama washemeji wako na sehemu yao ya nyama.
Na japo ulaji wa nyama zaidi huwa na madhara hasa ya wahusika kupatwa na maradhi, hapa hilo ni nadra, kwani wana namna maalum ya kuzuia madhara hayo.
Naweza kaa siku kadhaa ama mwezi moja kula nyama tu bila kula chochote kingine, bila chai, bila soda, bila chakula, bila mchele, bila ugali, bila nini, nyama tu leo sapa na supu, bora tu iwe na supu. Dawa ukikunywa utosheki na hiyo nyama, inasaga mara moja. Inakuwa sasa mtu akipewa mguu ya ng'ombe hivi anamaliza peke yake.
Na sijaenda, kuna siku nilienda hospitali. Nikisikia mwili iko mbaya kidogo, naambia vijana anapeleka nionyeshe ile dawa ya kutolea. Tunachemsha, nachinja mbuzi, naweka mafuta, tengeneza.
Ulaji wa nyama kwa kuzingatia tamaduni hii imekuwepo tangu kitambo, ila sasa wazee wanasema mila hiyo inazidi kudorora kutokana na vijana wengi kuanza kumbatia maisha ya kisasa.
Wameanza kupotea kwa ile utamaduni ambayo tulikuwa tunafanya tukichinja. Hata wengi saa hii, wengi wale wadogo wadogo wale sisi tumewasaa, wengi hawajui kuchinja ng'ombe. Na sasa kama hujui kuchinja ng'ombe utajuaje namna gani kuipangia?
Hii mambo ya hii kansa amekuja, mambo mingi ameingia, alikuja kwa sababu ya hiyo, kwa sababu watu hawatumii siku hizi madawa. Watu wanasema tuko na ulcers.
Robert Masai, runinga ya Citizen, Kajiado.